Mwenyekiti wa Ukawa afariki ndio habari kuu katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mtanzania. Vile vile habari nyingine zilizoko hapo ni pamoja na chopa iliyobeba makada wa CCM yaanguka Selous, na mtuhumiwa kesi ya bilionea Msuya aeleza alivyoteswa. Lowassa ainyoshea kidole NEC, asema isipokuwa makini itavuruga uchaguzi. Mbowe atoa elimu mpya kwa wapiga kura. Magufuli kuwasainisha mikataba mawaziri wake. Na katika habari picha ndio tunawaona mgombea wa urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli akiwa na akimwombea kura mgombea urais wa Zanzibar Rais Ali Mohamed Shein wakati wa mkutano wa kampeni huko Pemba siku ya jana. Tukiingia katika ukurasa wa pili, Chadema ya baini kasoro daftari la wapiga kura na Dr. Kigoda azikwa. Mwapachu arudisha kadi. Na habari picha ndio kama tunavyomwona hapo Balozi Juma Mwapachu akirudisha kadi ya Chama cha Mapinduzi na ya chama cha TANU kwa katibu mwenezi wa CCM kata ya Mikocheni jijini Dar es Salaam Sudi Olembe baada ya kukihama chama hicho na kujiunga na Umoja wa Katiba ya Wananchi. Mwenyekiti Ukawa fariki ni habari zilizoandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mtanzania. Na katika ukurasa wa nne, Dr. Magufuli kuwasainisha mikataba mawaziri. Lowassa aitahadharisha NEC na chopa iliyobeba makada wa CCM yaanguka Selous. Ni helikopta iliyobeba makada wa Chama cha Mapinduzi CCM ikitokea Dar es Salaam kwenda Njombe imeanguka ndani ya pori la akiba la Selous lililopo eneo la Kilombero mkoani Morogoro. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania, habari za michezo. Kila kona ni Yanga na Azam. Hujuma za tawala Simba Mbeya City, na vile vile wabunifu wa mavazi waungana kuiombea amani Tanzania. TFF yaunda kamati nzito kuiua Algeria. Kauli ya mponza Jose Mourinho ni habari nyingine iliyopo ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na sasa tuna gazeti la Mwananchi ambapo Lowassa atoa onyo, Dr. Magufuli atamba, na mwenyekiti mwenza wa Ukawa afariki dunia ni Makaidi. Kiingia katika ukurasa wa pili, habari ni kama tulivyoona ukurasa wa kwanza, Lowassa ionya NEC na Magufuli atambia barabara. Elimu ya mpiga kura inaendelea katika ukurasa huo, na kuanguka kwa chopa ni utata. Vile vile katika ukurasa wa tatu, idadi ya wapiga kura sio msingi wa vyama kushinda. Hii ni kauli ya wachambuzi. TADA yafafanua kauli uchaguzi mkuu, na wengi wapiga simu NEC kuhoji kauli ya JK. Na katika habari picha ni kwa heri Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi akiongoza swala ya mazishi ya waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdallah Kigoda mjini Handeni mkoani Tanga hapo jana. Katika ukurasa wa nne, mwenyekiti mwenza Ukawa fariki ni habari ambayo karibu ukurasa mzima unazungumzia tukio hilo. Maalim awataka Dr. Shein Balozi Idi wadhibiti vurugu, na Dr. Shein awataka vijana CCM kuepuka fujo. Kiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, ikiwa ni habari za michezo, Domayo Niyonzima Migi kuikosa Yanga Azam. Kuna nukuu hapa ya coach Stuart Hall asema, kikubwa ninachokitengeneza kwa wachezaji wangu sasa ni kutumia vizuri nafasi ili tumalize mechi mapema. Na nukuu ya Van Pluijm ni kwamba tunaendelea vizuri na mazoezi na wachezaji nilionao kwenye mazoezini ndio watakaotumika kwenye mechi hii. Boban Kaseja kuitibulia Simba SC. Na habari picha, mambo ndiyo hayo. Tukiachana na Mwananchi, tuna gazeti la Zanzibar Leo. Habari kuu, Dr. Magufuli anasema tutaibadili Tanzania. Dr. Shein asema wenye ndoto za kuvunja muungano ya guju. Ya guju ina maana gani? Wazanzibari tuambieni. Haiwezekani. Haya.
Dr. Shein asema wenye ndoto za kuvunja muungano ya guju. Balozi Seif afichua alichokifuata Maalim Seif Afrika Kusini. JK asema tumeimarisha nidhamu, na Dr. Makaidi ni habari nyingine pia imeandikwa, au kifo cha Dr. Makaidi ni habari nyingine iliyoandikwa katika ukurasa huu. Dr. Magufuli asema tutaibadili Tanzania. Dr. Makaidi afariki. JK asema tumeimarisha nidhamu ya matumizi ya fedha, na Soraga ataka mwaka mpya wa Kiislamu usherekewe kwa amani. Tukiingia katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Zanzibar Leo ni habari za kimataifa, ambapo ajali ya kuvunjika daraja Afrika Kusini, Zuma amuru uchunguzi. Wanajeshi 30 wa Marekani kutumwa Cameroon na watu 55,000 Msumbiji kukabiliwa na maafa. Bunge la Ujerumani lapiga kura kuhusiana na mgogoro wa wahamiaji, na Wapalestina 800 washikiliwa magereza ya Israel. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho, ikiwa ni habari za michezo katika Zanzibar Leo, Cannavaro amjibu Boko. Dr. Shein awakomboa wasanii kwa studio ya kisasa, na Bagoza kuongoza kamati ya ushindi Taifa Stars. Ukata wadumaza netiboli Pemba. Basi ni hayo tuliyokuwa nayo kutoka kwenye gazeti hilo la Zanzibar Leo, na kuhitimisha uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ni gazeti la Hoja. Habari kuu ni kuelekea uchaguzi mkuu, ambapo mfadhili amtosa rasmi Lowassa, akerwa na matumizi mabovu ya pesa, pia anusa harufu ya kushindwa. Ni habari zilizopo katika ukurasa wa pili. Dr. Emmanuel Makaidi afariki na Magufuli pekee anatosha. Katika ukurasa wa pili, wafanyabiashara kuendesha mdahalo da, na JK ampongeza Murji Mtwara. Sasa wanakuchele waahidi kura 100% kwa CCM. Mfadhili amtosa rasmi Lowassa. Lowassa umeliwa, Kingunge hawezi kukupeleka Ikulu. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Hoja, ambapo habari kuu ni shughuli pevu da Mbeya ligi kuu. Uchawi wa Mwambusi kuiua Azam ndio swali kubwa hapa, na mnyama apiga hesabu za pointi 6. TFF yaunda kamati kuimaliza Algeria. Basi na kwa taarifa hiyo ndio tunakamilisha uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, ambapo ni Ijumaa Oktoba 16, 2015, ikiwa vile vile ni tarehe 1 mwezi wa Muharram mwaka 1437. Happy New Year kwa Waislamu wote.